Mwanamuziki wa Kenya Bien Sol ameshare komenti yake kitendo kilichofanyika siku ya Jumamosi iliyopita kwenye tamasha la Furaha City huko nchini Kenya kati ya Willy Paul na Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa Bien Sol, anasema alikuwa hajui msanii huyo Willy Paul amepigania nini, ni bora angeperform kwenye muda wowote ambao angepangiwa na promoter. Sasa hapa na nukuu tu kile ambacho amekisema Bien Sol kwenye interview ambayo amefanyiwa na Ankali Rai, utakuja kusikia sauti yake. Mimi kwa kifupi tu hapa nasoma. Ilikuwa ni bahati mbaya sana, sijui Willy Paul alikuwa anapigania nini. Alipaswa kuperform muda wowote. Kama promoter amepanga upande asubuhi, imba asubuhi. Sijui walizozania nini, ila ilikuwa disappointed sana. Hivyo ndivyo ambavyo amesema Bien Sol kupitia sakata hilo la vurugu zilizotokea kati ya Diamond Platnumz na Willy Paul huko nchini Kenya. Sasa tumsikie Bien Sol mwenyewe kwa urefu zaidi akizungumza kuhusiana na sakata hilo.
Mi nilikuwa TZ, nilikuwa na show, nilipokelewa vizuri sana right off the airport to the show itself.
Okay. Okay. Okay.
Wasi wa TZ walikama, waliningojea mpaka 6 asubuhi nipande stage.
Wow.
So mi nilingoja tu backstage, kulikuwa na program imedelay, but Sean Paul akapiga, Alikiba akapiga, Nandy akapiga, alafu mi nikamalizia kwa stage, mimi nikafunga show.
Mm. Mm. Yeah.
Ilikuwa amazing.
Wow.
Mafans walinipokea vizuri, walikaa mpaka asubuhi kuningojea, wali sing along to each and every song.
Okay.
Ilikuwa a blessing. Watanzania walikuwa so good to me. So hii ilifanyika hapa ni online, ni unfortunate sana tunaweza fanyia hivyo our brothers na tunabebana bebana hivyo.
Yeah, bana bana bana.
Sijui Willy Paul alikuwa anapigania nini, sijui yani honestly. Si ange perform tu at whatever time ama like kama uko na show, promoter akiweka wimbo asubuhi, unaimba asubuhi.
Yeah.
So pale sijui walizozana nini. Najua watu walikuwa disappointed, wajua wako na pia Diamond, si ati watu wamefurahi ati wako na Diamond. So haijaacha anybody happy.
Yeah, kweli.
Events hazifanywi ndio watu wasiperform ama watu wasifanye. Events zinafanywa ndio mashabiki wapate their money's worth. Hawa watu wanalipa, wana work so hard kununua tickets. But mbona tena uniulizi juu ya, mbona tuongee juu ya vitu successful zilifanyika? Mbona tupige kelele juu ya Abel Mutua venye ameua juzi akapata watu 6000 Sarit Center? Hii ingine ndio inatubamba, si ndio? Mi naweza sema hivi, vitu za Kenya sasa ndo zinaenda poa.
Mm.
Ukiona DJ kwa club anacheza ngoma za sijui mapiano nini nini nini, watu wamekaa. Ukicheza urban tone watu wanasimama. So wasi wajicommit kwa vitu za Kenya, na pia audiences, angalieni ile quality vitu za Kenya zinaleta.
Okay. Yeah.
Please kujeni Solfest mjione quality tafadhali.
Oh, by the way mtakuwa nayo, si ndio, mwaka huu kabisa?
Solfest inafanyika this year my friends, tafadhali.
Yeah.
So kujeni Solfest muone excellence.
Sasa nikuulize
Muache kuenda kwa hizi ma events zingine zinakaa sijui aje. Hata hapo mwenyewe hiyo Furaha Festival, hizo performances niliona hapo, hakuna kitu niliona hapo yenye ni worth anything.
Ah.
Ati sote uko sawa, sababu mkuje Solfest muone vitu za Kenya. Nasema vitu za Kenya zimefanyika mwaka huu, vyote vimekuwa nzuri. Na hata ukiangalia kwa hiyo Furaha Festival, show ambayo ilishika zaidi ni ya msanii wa Kenya, Khaligraph Jones, Pose.
Okay. Kweli. Yeah. Yeah.
Hao ndio walishikisha hiyo show. Vitu za Kenya ndo zinasonga.
Yeah.
Na the sooner tumepata hiyo kitu, the sooner mna understand.
Yeah.
Watu wenye wananunua tikiti for Solfest saa hii, tuko na advance tickets zimeuzwa sijui in the thousand. Hawa si watu wanapiga kelele.
Mm. Kweli.
Wamebuy tikiti, wanangoja kuona show.
Kweli.
So please tupeleke energy zetu kwa vitu za Kenya.
Yeah.
Hiyo kitu ilifanyika hapo Furaha Fest is an indication of how the people feel. It may not be right, but the outcome is showing people maze, saa hii vitu za Kenya ndo zinabamba.
Okay. Okay.
Wakenya wamepigania Pose hapo. Whether he's right or wrong, Wakenya wamepigania Pose.
Kweli.
And the people show their will by where they spend their money.
Oh.
So vitu za Abel zinajaa, vitu za Njugush zinajaa, vitu za Chris Kena zinajaa.
Yeah. Yeah.
Hapo hao watu wanapeleka pesa zao kwa watu wao.
Sawa bana Mana Balman bana, nashukuru kwa comment yako, very wise words mzee baba. Vipi Shemshem anaendeleaje bana shemeji yetu?
Haya. Mambo ya shemeji mwache, mimi sio hizo kiki, lakini ako fiti, shemeji ako poa, anaandaa Solfest pia yeye ndo anaandaa dance na mambo yote ya hiyo sekta ya Solfest.
Okay.
Kwa hivyo ako fiti yani.
Mnazidi kupendana.
Pia pale kwa management tuko sawa manze, tunasonga, pesa zinaingia, tunasonga, tunapiga mashow, tunaua, family iko salama, tuko happy.
Yeah.